Mheshimiwa Ummy, swala hili la Tanga Pangani na hii barabara baada ya kuipita, kwa kweli mna haki ya kuchukia. Barabara ni mbaya, nikiri kama waziri wa ujenzi. Mkandarasi ni kama ameacha barabara. Nimeikagua kutoka Pangani mpaka hapa na nikamwambia aje kwenye mkutano huu asikie kilio cha wananchi. Lakini Mheshimiwa dada Ummy, wajibu wako umeshatimiza. Ninayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amenielekeza Wizara ya Ujenzi tutafute fedha mahali popote, bilioni 5 zije, huyu mkandarasi tuweze kumsimamia vizuri na kisingizio cha kuchelewa kwa malipo kiondoke. Kwa hiyo Mheshimiwa dada Ummy, nitakapotoka hapa ninaenda kukaa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, bilioni 5 mkandarasi apate, na project engineer nimeshamwagiza kuanzia hapa Tanga mjini mpaka barabara inayoenda pale kwa Msisi ambako nimepita, makandarasi tunataka kuona wako site muda wote. Lakini vile vile project engineer, mambo ya kukaa TANROADS makao makuu nimemwambia ninataka akae huku huku Tanga. Aamke anawasimamia makandarasi, alale akienda kuwaza kesho makandarasi wanaamka na mipango ipi. Mheshimiwa Ummy pamoja na wananchi, swala la kero za barabara, mkandarasi kusuasua, kucheleweshewa malipo, haya yote tumeyapatia mwarobaini. Lakini kwenye mradi huu pengine baadhi yenu mnaweza msijue ni kiasi gani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda Wanatanga. Mradi huu wa kuanzia Tanga Pangani, mbuga za Saadani kwenda mpaka Bagamoyo ni barabara ambayo inaenda kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii. Tunaona utengenezaji wa barabara hii namna gani itachochea pia maendeleo kwa kasi kubwa kwa mji wa Tanga. Hata ile Tanga ya zamani ya viwanda, tukileta miundombinu hii, hiyo Tanga itarudi. Alisema hili kwa sababu barabara hii yote inawagusa Wanatanga. Na Mheshimiwa Ummy, ninakupongeza, nimekuona namna gani kwenye baraza la mawaziri umekuwa ukizungumzia wananchi wa Tanga kuhusu barabara hii. Umepambana sana.